Welcome or welcome back to my channel. Siku ya leo in the Diaries of Mom tunaongelea kuhusu finance. Na topic ya leo ni how to survive without savings. Umeanza mwaka hauna savings, utafanyaje ili kusurvive? So kabla tujaendelea moja kwa moja, ni kuomba usubscribe na ulike hii video na utashare kwa washikaji wako wa nguvu, rafiki au watoto wako wanaohitaji ushauri au msaada kiuchumi. So kitu cha kwanza, ukitaka kuishi bila savings mwaka unavyoanza, unatakiwa ujue saving ni nini au kuna aina ngapi ya saving. Saving ni akiba au pesa ambayo inawekwa pembeni kwa ajili ya matumizi ya baadaye kwa kitu chochote kile. Inaweza ikawa matumizi ya baadaye kwamba ni emergency, matumizi ya baadaye inaweza ikawa ni investment kwamba unawekeza ili ufanye kitu kikubwa, labda kununua gari, kujenga nyumba au kununua kiwanja, au matumizi ya baadaye inaweza ikawa kwa ajili ya watu wastaafu. Unatunza pesa yako wakati unafanya kazi ili unapostaafu uwe na kiasi cha kutosha kutumia baada ya kukosa mshahara wa kila siku. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za savings ambazo ni muhimu kila mtu kuwepo nazo kwenye maisha yake. Lakini ndio hivyo, mwaka umeisha na hauna savings wala pesa yoyote ile ya kukusaidia kwenye matumizi yoyote yatakayotokea kama emergency au kwa matumizi ya baadaye. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kutoboa mwaka wako bila savings, kitu cha kwanza unachoweza kufanya ni kujitathmini. Fanya tathmini kuhusu uchumi wako, kila sekta ya uchumi wako. Jiulize hapo ulipo, mwaka umeanza, una pesa kiasi gani kwenye benki yako? Una pesa kiasi gani mfukoni kwako au kwenye account nyingine, labda M-Pesa, Tigo Pesa, una pesa kiasi gani? Jiulize ni madeni mangapi ambayo unadaiwa. Jiulize ni vitu gani vya thamani ulivyonavyo kwamba unaweza ukauza in case ukipata emergency vikakusave. Jumlisha hivyo vitu vyote ujue kwamba wewe una pesa kiasi gani na umesimama wapi kiuchumi. Ukishajua umesimama wapi kiuchumi, kwamba uko sehemu mbaya, upo kwenye sehemu ya katikati, kwamba at least unaweza uka afford au unaweza kuishi maisha style fulani, au upo kwenye sehemu mbaya unatakiwa maisha unayoishi uachane nayo, uje kwenye lifestyle ambayo utaweza kuafford kwa kiasi cha pesa ulicho nacho, utaweza kujua ni wapi sasa unataka kwenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jitathmini unasimama wapi kiuchumi. Kitu cha pili, angalia kutokea kwenye tathmini zako ni kwamba wapi huu mwaka sasa unataka kwenda. Tengeneza malengo yako ya kiuchumi huu mwaka, kwa sababu umeshajua ni wapi una stand kwamba uko na situation gani kiuchumi. Kwa sasa hivi tengeneza malengo yako ni wapi unataka kufikia. Unapotengeneza malengo yako itakusaidia uwe na focus kwenye matumizi yako ya pesa mwaka mzima. Kwa malengo inaweza kuwa labda ni kulipa madeni au kuinvest, kuwekeza kwenye kitu ambacho umekitaka kwa muda mrefu au kitakuwa kizuri kwa ajili ya future yako, ama unaweza kuanza kusave kwa ajili ya emergency. Kwa utaweka malengo yako ya kiuchumi wewe kama wewe ushajua unahitaji nini. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya kwenye huu muda ambao huna saving, unatakiwa uanze kuangalia lifestyle yako. Ni maisha aina gani unaishi? Ni maisha ambayo yanatumia pesa kubwa sana kuliko pesa unayoingiza, au ni maisha ambayo pesa unayoingiza ndio hiyo hiyo unatumia, hamna pesa extra inayobaki labda kwa ajili ya kusave kwa ajili ya emergency au kwa ajili ya kusave kufanya investment kubwa. Kwa hiyo wewe utaangalia lifestyle yako, na kama kuna kitu chochote ambacho sio kizuri kwenye lifestyle yako kitengeneze. Una matumizi makubwa, anza kupunguza matumizi. Kitu kingine kinachofuata, unatakiwa sasa uanze kutengeneza habits au tabia ambazo zitakufanya uwe na matumizi madogo na uanze kusave. Sawa, usha assess lifestyle yako, umejua kuna mambo ambayo sio poa ambayo unafanya. Kwa hiyo anza kutengeneza vitu ambavyo vitakusaidia wewe kusave. Vitu kama vile utaacha kununua vitu ambavyo sio vya lazima kununua, sio lazima ukawa na earphone mpya sasa hivi, sio lazima ukanunua toleo jipya la simu sasa hivi. Una simu nyingine inafanya kazi vizuri na memory ya kutosha, inakutosha kwa matumizi yako sasa hivi. Kwa hiyo make sure unafanya kununua vitu ambavyo ni vya muhimu, unaachana na kununua vitu ambavyo ni luxury, kwa sababu sasa hivi unajua kabisa huna savings na huwezi kuafford. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kuanza kulipa madeni. Tengeneza system ambayo itakusaidia wewe kulipa madeni kabla hujafika hata katikati ya mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaamua kudedicate miezi 3 ya mwanzo ya mwaka ukaanza kulipa madeni yako.
Makubwa ambayo unayo ili uweze kuanzia mwezi wa 4 uweze kuanza kusave, kwa sababu umeshajiwekea malengo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukawa na focus ya kusave kuhusu kitu fulani. Kitu kingine ambacho unaweza kuanza kufanya ni kuanza kutengeneza emergency fund. Anza kutengeneza mfuko wako wa pesa au akiba yako ambayo itakusave muda wa emergency. As tunajua ni kwamba emergency au vitu vinavyotokea kwa dharura ndio vinavyotukosti pesa kuhusu vitu kuliko vitu vingine. Umepigiwa simu ghafla, mzazi wako anaumwa, huna hata shilingi 100, anaumwa, ni mtu mzima, anatakiwa kufanyia operation na huna pesa, lazima utakopa kiasi cha kutosha. Uweze kukopa laki, uweze kukopa shilingi ngapi, utakopa pesa nyingi ambayo unajua itamsupport kwenye matibabu mwanzo hadi mwisho atakapopona. Kwa hiyo unachoweza kufanya sasa hivi ni kuanza kutengeneza emergency fund wakati huo muda unalipa madeni. Kwa hiyo lipa madeni yako wakati unatengeneza emergency fund, hata kama unaweka 20,000, 10,000, 50,000 kwa kuanzia. Hii kitu ukianza kusave kidogo kidogo itakuwekea tabia na uaminifu kwenye tabia yako ya kusave. Mwisho wa siku utaanza kusave pesa kubwa ambazo kiukweli zitakusaidia. Kitu kingine unaweza kuanza sasa kutengeneza tabia ambazo zitakufavor wewe au zitakusababisha wewe uwe kwenye mazingira mazuri zaidi ya kusave. Utaanza kula nyumbani, utaanza kufanya mazoezi. Ni rahisi zaidi kutumia TV au YouTube channels za mazoezi kufanya mazoezi wewe ukawa fiti vizuri, tofauti na kwenda kulipia kila siku gym. Utaanza kuangalia mazingira unayoishi, vitu ulivyonavyo ndani kweli ni vyote unavihitaji au kuna vingine unaweza kuuza ukarudisha pesa yako, unaweza ukauza, au unaweza kuanza kusoma vitabu vya finance, ujifunze jinsi gani ya kulipa madeni, ujifunze jinsi gani ya kuwekeza. Fanya mambo ambayo yatakufanya wewe uwe improved au yatakubadilisha mindset yako juu ya pesa. Na kitu kingine cha mwisho na muhimu zaidi ni kubadilisha mindset kuhusu pesa. Hichi ni kitu muhimu sana. Ukitaka kukaa katika mpango mzuri wa kipesa, unatakiwa ubadilishe kwanza mtazamo wako juu ya pesa. Ujue kwamba pesa ni kitu ambacho kisipotunzwa kitakuja kwa wingi na kitapotea kwa spidi zaidi. Kwa hiyo ujue kwamba pesa ulionayo hata kama ni pesa ndogo, ukiwa na mtazamo kwamba hii pesa kama naweza kuishi, naweza nikapunguza matumizi, ninaweza nikaanza kusave, ninaweza kuwekeza kwenye kitu chochote ambacho ninataka kidogo kidogo hadi pale nitakapofikia level ambayo itakuwa nzuri mimi kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo make sure unajifunza au una search, unafanya research yako kuona jinsi gani unaweza kubadilisha mindset yako au mtazamo wako juu ya pesa. The moment utaweza kubadilisha mtazamo wako juu ya pesa, mambo mengi sana katika uchumi wako yatabadilika. Kwa mfano mimi niliweza kubadilisha mindset yangu kwamba pesa nilionayo inanitosha. Naweza nikasave kwa ajili ya emergency, naweza nikatumia matumizi ya kawaida na naweza kuishi maisha ambayo ni reality na pesa nilionayo. Siku nilipojua kwamba pesa yangu nilionayo inanitosha, nilikuwa na relief na ile stress kwamba nimefulia nilifulia iliisha. Kwa hiyo make sure una change mindset yako kwenye pesa yako. Jifunze, kuna videos watu wanaelekeza jinsi gani ya kuchange money mindset. Kuna mitazamo mingi sana, tafuta watu ambao ni ma-expert kwenye uchumi, watakufundisha au utajifunza kupitia hao ni jinsi gani unaweza kubadilisha akili yako au mtazamo wako juu ya pesa. So yeah, hizo ndo vitu ambazo nilikuwa nimekuandalia kwa leo, jinsi gani unaweza kusurvive bila savings mwanzo huu wa mwaka na ukafanya mwaka wako ukawa mzuri. So see you on my next video. Usisahau ku like and kushare.